Okay. Jamani, natumai wote tumekula. Natumai tumepata futari pamoja wote, sio? Au kuna mwingine bado hajapata futari? Ambaye hajashiba anaweza kurudi tena katika buffet yetu na akaendelea kula, chakula kipo. Niweze kusema kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jamani, tusikilizane kidogo. Nafurahi kujumuika nanyi hapa kwa sababu Ramadhani huwa unatukutanisha wote kwa pamoja. Kama hivi ambavyo tumeweza kuwepo hapa karibu, bila mwezi wa Ramadhani nadhani tusingekuwepo hivi hapa sasa hivi. Hapa nimejumuika na watu wa aina tofauti tofauti. Tuna watoto wetu yatima tuko nao hapa ambao tunakula nao iftari. Niko na marafiki zangu wengi tu, nadhani wengine mmewaona. Niko na wafanyakazi wenzangu na watu wengine kadha wa kadha na media tofauti tofauti. Nashukuru sana kwa kuweza kuandaa hii futari mzuri kabisa ambayo imeandaliwa na Shishi Food. Tuwashukuru sana Shishi Food jamani, sio kwa sababu mimi, lakini ni Shishi Food ni kama taasisi sasa hivi. Au Masiti nimekosea? Right. Bana, watu natumai mmekula pilau. Pilau mmelila ama bado? Turudie tena kwenye sahani zetu. Turudie. Watoto wapelekewe pilau tafadhali. Jamani, pilau, pilau, liende pilau. Ashazu yangu naomba pelekeni watoto pilau tena pale. Pilau ni tamu. Na vile vile pilau hili limepikwa na mchele mzuri kabisa. Nadhani mnauona. Mchele huu kutoka Korea. Maridhawa kabisa. Ambao yani tuseme ni the best of the best. Ushawahi kusikia michele yote, lakini Korea wana mchele mzuri sana. Na usiulize utapata wapi, unaweza kuanzia kupata hapa hapa Shishi Food. Bana, vipi tena microphone? Why? Mchele wetu huu naomba nianze kutoa sasa sifa. Mchele wetu huu ambao mnaula hapo kwa pilau mezani, mchele wetu ni msafi, unanukia na bei yake ni poa kabisa. Kabisa, sisi tunaelewana. Vile vile tuna tambi ambazo zinatoka Korea. Yani kiufupi jamani, tuna vitu vingi. Tuna mafuta, tuna yani siku hiyo. Kwani jeshini unafanyaje? Hatari kabisa. Jamani, naomba tumkaribishe mtu kutoka Korea aweze kuongea mawili matatu, alafu tugawe zawadi zetu, kila mmoja aende nyumbani akapumzike. Tafadhali.
Na utaona kadi yako kama ulivyopigiwa. Basi hataki milioni 2 nilompa Shilole. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sheta, mimi umenipa hela wewe? Sheta lini umenipa hela? Sheta akikupa 10,000 atakusimanga, dunia itasimama. Sheta umenipa hela mimi wewe? Lini? Sheta nilikupigia simu ukaniambia Shishi niko kwenye kikao. Mpaka saa hizi upo kwenye kikao. Milioni 1. Jamani, Sheta kaahidi milioni 1. Nitakusimanga Sheta. Jamani, hapa sio sehemu ya kukusanyia michango, lakini nataka niwaambieni ukweli. Harusi yangu sihitaji mchango wa mtu. Harusi mtu atapewa kadi, atakuja kuhudhuria sherehe yangu mimi na mume wangu. Au mume wangu una cha kusema? Unataka kuongea chochote? Mtu atakayetaka mchango. Jamani, watu wengi wapo, wengine kama nitakuwa na wasahau kuwataja mtanisahau, lakini nishukuru sana kumuona baba yangu mzee wetu mkubwa mkongwe sana katika media, mzee Michuzi. Najua wengi wanasema Michuzi nani? Mzee wetu Michuzi huyu hapa.
Jamani tunakushukuru sana. Makofi kwa jamani, kwa mzee mkongwe huyu. Skyna, nakushukuru sana shoga yangu, tumetoka mbali. Chenza. Chenza, hii ni iftari mzee wangu. Jamani nashukuru sana watu, mko wengi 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 wengi, wengine nashindwa kuwaona, lakini nashukuru sana kwa kufika kwenu hapa kuniheshimu. Zai, Rukia, wote jamani, Mezi Gram, sijui nisemeje, yani all the best wote ambao mmefika hapa, Team Shishi wote nashukuru kwa kuwaona. Anyway, this is my husband.
Okay.
Mume wangu ananifanya nakuwa na furaha muda wote, na anapenda sana kula pilau, na haswa nikimpikia pilau. Shida nini? Mapenzi ya watu yanakuhusu nini? Si uoe. Watu tuna raha kwa sababu mwenzio nimeolewa, kwanza ndo kwanza ndoa mpya. Kuna mtu kashika maiki yangu. Mike. Jamani nashukuru sana.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.